Come with me tonight to a little island.
Hebu njoo nami katika kisiwa kidogo.
The island is in the Aegean Sea.
Kisiwa kipo katika bahari ya Aegea.
I want you to meet an old man.
Naomba ukutane na mzee mmoja.
His hair is gray.
Nywele zake zimejaza mvi
There are deeply etched lines upon his face.
na kuna mistari ya uzee usoni mwake.
He's in his 90s.
Yupo katika miaka yake, umri wa miaka 90 na kitu.
This old man is a prisoner.
Huyu mzee ni mfungwa
The Roman government has sentenced him here.
na serikali ya Kirumi imemweka katika ufungwa.
It's an island called Patmos.
Ni katika kisiwa kiitwacho Patmo.
It is a rocky, barren island
Ni kisiwa chenye miamba kilichotupu
in the middle of the Aegean Sea.
katikati ya bahari ya Aegea.
The Roman emperor wanted to silence this man's voice.
Mfalme wa Rumi alitaka kunyamazisha sauti hii.
So he sent John to this island,
Hivyo akamtuma au akampeleka Yohana katika kisiwa hiki,
isolated and alone.
akiwa ametengwa na akiwa peke yake katika siku au umri wa uzee wake.
In his old age, John is sent to this place.
Yohana amewekwa na kutengwa mahali hapa.
He is a prisoner, but there on that place,
Yeye ni mfungwa, lakini pale katika sehemu hii,
in the midst of that persecution,
katikati ya mateso haya,
God has not forgotten his servant.
Mungu hajamsahau mtumishi wake.
When you go through the trials of your life,
Unapopitia changamoto na majaribu ya maisha haya,
when you go through the difficulties of your life,
unapopitia matatizo ya maisha haya,
when you go through the tribulation of your life,
unapopitia taabu za maisha haya,
when you are like John, isolated and alone,
ukiwa kama Yohana umetengwa na peke yako,
God did not forget John,
Mungu hakumsahau Yohana,
and God will not forget you.
wala Mungu hatakusahau wewe.
There God came down through this angel
Pale Mungu alimshukia kupitia kwa huyu malaika,
and opened John's mind to the book of Revelation.
akafungua mawazo ya Yohana kwa kitabu cha Ufunuo.
And it is that final book of the Bible that we're studying tonight.
Na hiki ndicho kile kitabu cha mwisho cha Biblia tunachojifunza jioni ya leo.
The last book of the Bible, the book of Revelation, given to John on the island of Patmos
Kitabu cha mwisho cha Biblia, kitabu cha Ufunuo kilichopewa Yohana katika kisiwa cha Patmo miaka 2000 iliyopita.
2,000 years ago. That book still speaks to us tonight.
Kitabu hicho bado kinanena kwetu leo jioni.
It was given to us in another time in another place.
Kimetolewa kwetu na kwa wakati mwingine mahali pengine,
But it speaks to this time and this place.
lakini kinazungumza kwa ajili ya wakati huu na mahali hapa.
It was given on an island called Patmos,
Kilitolewa katika kisiwa kiitwacho Patmo,
but it speaks to a people in Africa.
lakini kinanena kwa watu wetu katika Afrika.
It speaks of Jesus, the Jesus who touched blind eyes and they're opened,
Kinanena juu ya Yesu. Yesu ambaye aligusa macho ya vipofu yakafunguka.
the Jesus who touched deaf ears and they were unstopped,
Yesu aliyegusa masikio ya waliokuwa viziwi na wakasikia.
the Jesus who raised men and women up from beds of illness.
Yesu aliyeinua waliokuwa wagonjwa na waliokufa katika vitanda wakapona wakainuka.
This Jesus is the Jesus of Revelation.
Yesu huyu ndiye Yesu wa Ufunuo,
And this Jesus is your Jesus.
na huyu Yesu ndiye Yesu wako.
The Jesus who can forgive our sins.
Yesu ambaye atashinda dhambi zako.
The Jesus who can give us new spiritual power.
Yesu atakayetupatia nguvu ya kiroho.
The Jesus who can work miracles in our lives.
Yesu atakayetenda miujiza maishani mwetu.
Now, John writes of this Jesus.
Sasa Yohana anaandika juu ya huyu Yesu
And in Revelation chapter 1,
katika Ufunuo sura ile ya kwanza.
John writes a phrase and a passage that is relevant to you and to me.
Yohana anaandika aya ambayo ni ya muhimu sana kwako na kwangu.
In Revelation 1, verse 9,
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
John says this, I, John, your brother and companion in tribulation,
Yohana anasema hivi: Mimi Yohana, ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso
in the kingdom and patience of Jesus Christ.
na ufalme na subira ya Yesu Kristo,
I was on the island called Patmos for the word of God.
na nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu.
John says, I am your companion in tribulation.
Yohana anasema mimi ni mwenzi wenu au mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso.
You see, the great Bible writers,
Sasa unaona waandishi wakuu wa Biblia
they experienced trials.
walipitia majaribu,
They experienced difficulties.
walipitia matatizo,
They experienced persecution.
walipitia mateso.
Do you feel alone sometimes?
Je, unajisikia mpweke wakati fulani?
John was alone on the island of Patmos.
Yohana alikuwa peke yake katika kisiwa cha Patmo.
Do you feel your body racked with pain sometimes?
Je, unajisikia wakati mwingine mwili wako ukijazwa na maumivu?
John can understand.
Yohana anaweza na aliweza kuelewa.
His body was racked with pain.
Na kwa kweli mwili wake ulipitia maumivu.
Do you feel at times rejected,
Je, kuna nyakati unajisikia kukataliwa, kuteswa, unapitia majaribu?
persecuted? Do you go through trial? John says, I am your companion in tribulation.
Yohana anasema mimi ni mwenzio katika mateso.
Whatever trial you are going through tonight,
Taabu yoyote unayoipitia jioni ya leo,
not only John,
sio tu Yohana, lakini Yesu
but Jesus is your companion in tribulation.
ni mwenzi wako katika taabu.
When nobody else understands you,
Pale ambapo anaweza asiwepo anayekuelewa, Yesu anakuelewa.
Jesus does. Going through the trials of life,
Amepitia katika taabu za maisha,
going through the difficulties of life,
kupitia katika matatizo ya maisha haya,
going through the pain of life,
kupitia katika maumivu ya maisha haya,
going through the tears of life.
kupitia katika machozi ya maisha.
We need somebody that understands.
Tunahitaji mtu au yule anayetuelewa,
And Jesus does.
na Yesu anatuelewa.
Jesus says to you and me
Yesu anakuambia wewe nami katika Ufunuo sura ya kwanza aya ya 17 na ya 18,
in Revelation chapter 1, verse 17 and 18, Jesus says, do not be afraid.
Yesu anasema usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
I am the first and the last. I am he who lives
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
and was dead, and I am alive forevermore.
na tazama ni hai hata milele na milele.
Jesus says, do not be afraid when you go through trial, when you go through difficulties.
Yesu anasema usiogope upitiapo matatizo au majaribu, mambo magumu.
Jesus says to you,
Yesu anakuambia niko hai, ni hai,
I am alive. I'm alive. And I will be with you whatever you are going through.
nami nitakuwa nawe kokote na kwa chochote unachopitia.
Jesus said, even when you face death,
Yesu anasema hata unapokabiliana na mauti,
I have the keys to the grave.
ninao ufunguo kwa kaburi.
Now, if Jesus is resurrected from the dead,
Sasa kama Yesu alifufuliwa kutoka kwa wafu,
he is more than a human leader.
yeye ni zaidi ya kiongozi yeyote, yeye ni Mungu.
He is divine. If Jesus is resurrected from the dead,
Kama Yesu alifufuka kutoka kwa wafu,
he has power over the grave.
anayo mamlaka na nguvu juu ya kifo au kaburi.
We need not fear death
Yeye anasema haogopi kifo.
because Jesus went into the grave and came out.
Usiogope kwa sababu yeye alitoka kwenye kaburi na akainuka.
If Jesus is really divine,
Kama Yesu kweli ni Mungu,
then his offer of eternal life is real.
na hii hali ya kutoa uzima wa milele ni ya kweli.
You see, if Jesus is just a good man,
Sasa Yesu sio tu mtu mzuri.
if Jesus is just some kind of philosopher,
Kama Yesu angekuwa tu mwanafalsafa mzuri,
if Jesus is some kind of religious teacher,
kama Yesu angekuwa tu mwalimu fulani mzuri wa kidini,
then he can't offer us eternal life.
basi hawezi kutupatia uzima wa milele.
But if Jesus is real,
Lakini kama Yesu ni halisia,
if Jesus is alive, if Jesus conquered death,
kama Yesu yuko hai, kama Yesu alishinda mauti,
Then this life is just a moment.
Vivyo hivyo basi maisha haya ni muda kafupi tu kanakopita milele.
Jesus says to you,
Sasa Yesu anakuambia
however difficult your life is,
licha ya ugumu wa ajabu wa maisha yako,
whatever poverty you experience in that little village,
bila kujali umaskini gani unaokabiliana nao katika kijiji chako,
no matter how much your body is racked with malaria,
hata kama mwili wako umekumbwa na malaria kiasi gani, Yesu anakuambia jioni ya leo,
Jesus says to you tonight, I have conquered the grave.
nimeshinda kaburi.
Jesus says, I am alive
Yesu anasema niko hai
and I have eternity for you.
na ninayo umilele kwa ajili yako.
This life is just a second.
Maisha haya ni sekunde tu.
Now, if Jesus is really divine,
Sasa kama Yesu kweli ni Mungu au ana uungu na kwamba yeye yu hai kweli,
and if he is really alive, he can change our lives.
yeye aweza kubadilisha maisha yetu.
There is no sin too great for him to forgive.
Hakuna dhambi iliyokuu kwake kiasi ambacho hawezi kuisamehe.
There is no habit too strong for him to break.
Hakuna mazoea ambayo ni magumu kwake kuyavunja.
Now, John was willing to die for Christ
Sasa Yohana alikuwa afe kwa ajili ya Kristo
because he believed Jesus was divine,
kwa sababu aliamini kwamba Yesu alikuwa Mungu.
and he believed that Jesus could give him eternal life.
Aliamini ya kwamba Yesu angeweza kumpatia uzima wa milele.
The Christians down through the centuries
Wakristo katika karne nyingi zote zilizopita
were willing to face the lions.
walikuwa tayari kukabiliana na simba.
They were willing to face the sword.
Walikuwa radhi kukabiliana na sime na panga.
They were willing to be burned at the stake
Walikuwa radhi kuchomwa moto kwa sababu
because they believed that this life was just temporary.
waliamini ya kwamba maisha haya ni ya muda kitambo tu.
They believed that Jesus was divine.
Waliamini ya kwamba Yesu ni Mungu.
Down through the centuries,
Katika karne ambazo zimepita,
men and women have faced persecution.
wanaume na wanawake walikabiliana na mateso.
Christians have faced imprisonment.
Wakristo waliwekwa katika magereza,
But they would not yield their faithful obedience to the Word of God
lakini hawakusalimisha, hawakuacha utii wao katika neno la Mungu, kwa sababu waliamini.
because they believed there was something beyond this life.
Kwa sababu waliamini kuna kitu zaidi ya maisha haya.
They believed that eternity was before them.
Waliamini ya kwamba umilele ni kwa ajili yao.
In the Middle Ages,
Katika karne zama za kati,
many suffered for their faith,
wengi waliteseka kwa sababu ya imani yao, lakini waliamini
but they believed that this life was only temporary.
ya kwamba maisha haya ni ya kitambo tu.
Why is it that the prophets of old,
Kwa nini ni hivi? Ya kwamba manabii wa kale, ni kwa nini iko hivi?
why is it that the New Testament believers
Ya kwamba waumini wa Agano Jipya
would not yield their faith?
hawakuiacha au kuikana imani yao.
Why is it that they stood firm for Christ?
Kwa nini inakuwa hivi? Ya kwamba walisimama imara kwa ajili ya Kristo ni kwa sababu waliamini
It is because they believed that Jesus was divine.
ya kwamba Yesu ni Mungu.
Now, all the books of the Bible
Sasa vitabu vyote vya Biblia
meet and end in Revelation.
vinakutana na kuishia katika Ufunuo.
In Revelation 1, verse 1,
Katika Ufunuo sura ya kwanza aya ya kwanza
this is the revelation of Jesus.
inasema huu ni ufunuo wa Yesu.
Now, what did John believe about Jesus?
Sasa Yohana aliamini nini juu ya huyu Yesu?
What did Jesus say himself?
Kwa nini Yesu alisema nini kuhusiana naye binafsi?
In John chapter 6,
Katika Yohana sura ya 6
Jesus put it this way.
Yesu aliliweka hili hivi.
He says, I came down from heaven.
Anasema mimi nilishuka kutoka mbinguni.
Jesus declared that he was more than human.
Alisema wazi na kutamka ya kwamba alikuwa zaidi ya mwanadamu.
Here in John 5, verse 39,
Katika sura ya Yohana 5:39
Jesus said all the scriptures testify of him.
anasema wazi ya kwamba maandiko matakatifu yanamshuhudia.
They testify that Jesus Christ is divine.
Yanamshuhudia ya kwamba yeye Yesu Kristo ni Mungu.
So tonight, I want to take you on a journey.
Hivyo jioni ya leo ninataka kuwachukueni katika safari,
A journey of the prophecies of the Bible.
kukuchukueni katika unabii wa Biblia.
These prophecies are amazing.
Huu unabii unashangaza.
They reveal hundreds of years in advance.
Vinafunua, unabii huu unafunua miaka mamia kabla hayajatokea.
They reveal a life written beforehand.
Unabii unafunua maisha ambayo yameandikwa kabla hayajawepo.
These prophecies are incredible.
Unabii huu unashangaza.
They reveal
Unashangaza, unaonesha hivi.
the place of Jesus' birth,
Unaonyesha mahali alipo ambapo alikuwa azaliwe Yesu,
the manner of his birth.
namna ya kuzaliwa kwake.
They reveal his betrayal,
Ya unabii huu ulidhihirisha pia hata atakavyosalitiwa.
and they reveal the manner of his death.
Ulithibitisha pia namna ya kifo chake.
The biography or story of people's lives
Wasifu au visa vya maisha ya watu
is usually written after they die.
kwa kawaida huandikwa baada ya wao kufa.
But the story of Jesus' life
Lakini kisa cha maisha ya Yesu
was written before he was born.
kiliandikwa kabla hajazaliwa.
Now, in Micah chapter 5, verse 2.
Sasa katika Mika sura ya 5 aya ya 2.
Now, this Bible passage
Sasa sehemu hii ya Biblia iliandikwa,
was written, can you believe this?
na wewe uamini tu hili,
700 years before the birth of Christ.
miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Now, when was it written, everybody?
Sasa niwaulize, iliandikwa lini?
700 years
Miaka 700
before the birth of Christ.
kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
And it named the exact town Jesus would be born in.
Na ilitaja kabisa, ulitaja unabii huu mahali kabisa ambapo Kristo angezaliwa.
Let me read that to you.
Naomba nikusomee hili.
Micah 5, verse 2.
Mika sura ya 5 mstari wa 2.
Bethlehem.
Wewe Bethlehem.
What city, everybody?
Jamani, mji gani?
What city?
Bethlehem. Jiji gani?
Bethlehem.
Bethlehem.
Out of you shall come forth the one from everlasting that is to be ruler of Israel.
Anasema Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu, na ambaye atazaliwa atakuwa mtawala katika Israeli.
How did the Bible know
Biblia ilijuaje?
of the hundreds of cities
Juu ukihesabu kati ya mamia ya miji
that Jesus would be born in Bethlehem?
ya kwamba Yesu angekuja kuzaliwa Bethlehem.
How could the Bible predict that?
Ingekuwaje? Yani inawezekanaje Biblia kutabiri kiasi hiki
700 years in advance.
miaka 700 kabla?
Now, the hometown of Jesus
Sasa mji wa nyumbani kwao Yesu ulikuwa Nazareti.
was Nazareth. Now, how far was Nazareth from Bethlehem?
Sasa kulikuwa na umbali gani kutoka Nazareti hadi Bethlehemu?
Nazareth was about 90 miles or 150 kilometers from Bethlehem.
Nazareti ilikuwa takriban kilomita 150 kutoka Bethlehem.
Now, it was a decree of Caesar Augustus
Na sasa kukawa na tamko la yule Kaisari Augusto
that brought Mary and Joseph
ambalo liliwaleta Mariamu na Yusufu hadi Bethlehem
to Bethlehem the very night of Christ's birth.
usiku ule ule wa kuzaliwa kwake Yesu.
Now, imagine this.
Sasa hebu tafakari hili.
Mary is 9 months pregnant,
Mariamu ana ujauzito wa miezi 9
and she goes on a donkey ride.
na anakwenda katika safari ya kubebwa na punda.
Why wasn't the baby born along the way?
Kwa nini mtoto hakuzaliwa njiani?
Why wasn't the baby born when they passed through Jericho?
Kwa nini mtoto hakuzaliwa walipopita Yeriko?
Why wasn't the baby born when they passed through Jerusalem on their way to Bethlehem?
Kwa nini mtoto hakuzaliwa walipopita Yerusalemu wakiwa njiani kwenda Bethlehemu?
They came to Bethlehem with Mary The exact night of Christ's birth.
Walifika mpaka Bethlehem hapa Wakiwa Mariamu huyu, usiku hakika ule ule wa kuzaliwa kwa Kristo.
My brothers and sisters,
Kaka yangu na dada yangu,
this is no accident.
hii si ajali.
The Bible predicted
Biblia ilitabiri
that Jesus would be born in Bethlehem.
ya kwamba Yesu angezaliwa Bethlehem, akazaliwa pale
And he was born there, exactly like the Bible said.
kama hakika Biblia ilivyosema.
Mary and Joseph came to the innkeeper.
Mariamu na Yusufu walifikia kwa hawa watu waliokuwa na nyumba za wageni zilikuwa zimejaza, na huyu mwenye kutunza nyumba ya wageni akasema
You know the story well. And the innkeeper said, "There is no room in the inn."
hakuna sehemu ya kuweka, hakuna chumba katika nyumba ya wageni.
There was no room in the inn for Jesus.
Hakukuwa na nafasi katika nyumba ya wageni kwa ajili ya Yesu,
But there is room in heaven for you.
lakini kuna nafasi mbinguni kwa ajili yako.
There is no room in the inn for Jesus.
Ndiyo, hakuna nafasi katika nyumba hiyo ya wageni kwa ajili ya Yesu, lakini kuna nafasi katika umilele kwa ajili yako.
But there is room in eternity for you. There was no room in the inn for Jesus.
Ndiyo, kunaweza kusiwe na nafasi katika chumba hapa kwa ajili ya Yesu,
But there is room in Jesus' heart for you.
lakini kuna nafasi katika moyo wa Yesu kwa ajili yako.
When we come to Jesus, there is always room in his heart for us.
Tunapomjia Yesu, daima kuna nafasi moyoni mwake kwa ajili yetu.
Bethlehem was predicted 700 years in advance.
Bethlehem ilitabiriwa miaka 700 kabla,
But the story goes on.
lakini kisa kinaendelea.
Isaiah, the 7th chapter,
Isaya sura ya 7 aya ya 14,
the 14th verse. The Bible tells us about Jesus' family.
Biblia inatuambia juu ya familia ya Yesu.
Behold, a virgin shall conceive and bear a son,
Inasema, kwa hiyo tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanamume,
and call his name Emmanuel.
atamwita jina lake Emmanuel.
Now, what does Emmanuel mean?
Sasa Emmanuel maana yake ni nini?
Who can tell me tonight what Emmanuel means?
Nani awezaye kuniambia maana ya jina Emmanuel?
Call it out for me tonight.
Hebu iseme kwa sauti.
What does Emmanuel mean?
Maana yake ni nini? Mungu pamoja nasi, God with us.
How do I say that?
Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi.
You got that right.
Mungu pamoja nasi.
Amen.
God with us.
Mungu pamoja nasi.
Jesus would be born of a virgin.
Yesu angezaliwa kupitia kwa bikira.
How did the Bible know
Biblia ilijuaje hili?
680 years in advance
Miaka zaidi ya 680 kabla
that Jesus would be born of a virgin?
ya kwamba Yesu angezaliwa kupitia kwa bikira.
When Mary found she was pregnant,
Mariamu alipotambua kwamba ni mjamzito, alikuwa hajawahi kukutana na mwanamume.
she had never known a man. And she felt the child moving in her womb.
Akajisikia mtoto akisogea na kuendelea kucheza katika tumbo, akajisikia kitu hiki ni kigeni kwake.
And she felt strange. And an angel appeared to her
Malaika alikuwa amemtokea akamwambia Mariamu,
and said, "Mary, this is the fulfillment of Isaiah's prophecy.
huu ni utimilifu wa unabii wa Isaya
A virgin shall conceive."
ya kwamba bikira atachukua mimba,
Jesus was born in the right place, Bethlehem.
Yesu azaliwe mahali sahihi Bethlehem.
He was born of a virgin
Alizaliwa kupitia kwa huyu bikira,
because the angel said to her
kwa sababu malaika walimwambia.
in Luke chapter 1,
Luka sura ya kwanza
verse 30 and 31,
fungu la 30 na 31
"You shall conceive
anasema utapata mimba, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
and bring forth a son, and his name shall be called Jesus." Jesus' life was written in advance
Maisha ya Yesu yaliandikwa kabla,
so that there would be no shadow of doubt.
ili pasiwepo hata sababu yoyote ya wasiwasi.
Jesus is more than a good man.
Yesu alizaliwa kupitia kwa mtu mzuri.
He's more than a religious leader.
Ni zaidi ya mtu mzuri, ni zaidi ya kiongozi wa kidini.
His offer of eternal life is real.
Ule utoaji wake wa uzima wa milele ni wa kweli.
Shepherds gathered in the field.
Wale wachungi walikusanyika katika pori.
And when Christ was born,
Wakati Yesu alipozaliwa,
they sang glory to God in the highest.
walisema utukufu kwa Mungu aliye juu.
The baby born in Bethlehem's manger
Huyu mtoto akazaliwa katika hori la ng'ombe la Bethlehem.
was God tabernacling in human flesh.
Na huyu ni Mungu ambaye amekuja kuwa katika mwili.
Now here is one of the oldest prophecies about Christ.
Na hapa sasa upo unabii ulio wa muda mrefu zaidi wa kumhusu Yesu Kristo.
Now the Bible gives attention to detail.
Unajua Biblia inaongea mambo kwa undani kabisa.
Moses wrote the book of Genesis, Exodus, Leviticus, and Numbers.
Musa aliandika vitabu vile vitano vya kwanza vya Biblia.
Moses wrote Numbers about 1,500 years before Christ.
Musa aliandika kitabu cha Hesabu takriban miaka
1,500 years.
1500 kabla ya Kristo.
Now here's what Moses wrote
Sasa hiki ndicho ambacho Musa aliandika
1,500 years before Christ.
miaka 1500 kabla ya Kristo.
Numbers 24, verse 17.
Hesabu 24 mstari wa 15.
Moses said, a star shall arise out of Jacob, out of the east.
Musa anasema nyota itaibuka katika upande wa mashariki.
So it was a star
Hivyo hii nyota
that would guide the Persian wise men to Bethlehem.
ambayo ingeongoza hawa wenye hekima waliotoka sehemu ya Uajemi kuja katika Bethlehem.
Now I want you to think about these prophecies.
Hebu naomba wafikirie juu ya unabii huu.
I want you to think about the impossibility of them being fulfilled.
Naomba ufikirie kutokuwezekana kwa utimilifu wake.
The place of Christ's birth,
Mahali pa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Bethlehem,
Bethlehem, mentioned in prophecy
ukutajwa katika unabii
700 years before Christ.
miaka 700 kabla ya Kristo.
His mother, a virgin,
Mama yake Bikira
mentioned 680 years before Christ.
akitajwa miaka 680 kabla ya Kristo.
The star that would guide the wise men,
Nyota ambayo ingeongoza wenye hekima
mentioned 1,500 years before Christ.
wale mamajusi wakitajwa miaka 1500 kabla.
Bible prophecy does not guess.
Unabii wa kibiblia haubashiri.
Bible prophecy knows.
Unabii wa Biblia unajua.
The Bible is divinely inspired.
Biblia imevuviwa na Mungu.
And Jesus is the divine Son of God.
Na hivyo Yesu yeye ndiye udhihirisho wa Mungu.
The prophecies of Isaiah describe the very life of Jesus.
Unabii wa Isaya unaelezea maisha halisi ya Yesu.
Isaiah 61
Isaya 61 aya ya kwanza inasema hivi:
and verse 1 says this: the Lord has appointed me
Bwana ameniteua, amenitia mafuta
to preach good tidings to the poor.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Now let's pause right there.
Hebu tutulie pale kidogo.
There is somebody tonight watching this telecast.
Yupo mtu fulani jioni ya leo anayeangalia mafundisho haya.
There is somebody in this auditorium
Inawezekana yupo mtu katika kusanyiko hili jioni ambaye anafikiri
that you are poor. Maybe you have very little to eat.
kwamba yeye ni maskini sana na hana kitu cha kula.
You have no running water in your house.
Unadhani ya kwamba huna hata maji katika nyumba yako, una umeme nyumbani,
No electricity in your house. There's a little dirt floor in your house.
labda sakafu yako ni vumbi tu.
But Jesus came for you
Lakini Yesu alikuja kwa ajili yako kukupatia na kukuhubiria habari njema.
to preach good tidings. There is a better tomorrow for you.
Ipo kesho iliyo bora kwa ajili yako.
There is joy in the morning for you.
Ipo furaha asubuhi inayokuja kwa ajili yako.
There is hope for you.
Ipo nyumbani kwa ajili yako.
Jesus had preached good tidings to the poor.
Yesu ameleta habari njema kwa walio maskini.
He would heal the brokenhearted.
Amekuja kuponya waliovunjika moyo.
Somebody is brokenhearted.
Yupo ambaye amevunjika moyo hapa.
Your baby was born dead.
Mtoto wako alizaliwa akiwa amekufa.
Your child was killed in a terrible accident.
Mtoto wako alikufa katika ajali mbaya.
Your husband left the family.
Mmeo aliacha familia.
You are a single mother.
Wewe umebaki mama peke yako.
You are brokenhearted.
Umevunjika moyo.
Jesus came to heal the brokenhearted.
Yesu alikuja kuponya mioyo iliyovunjika.
Jesus' love can heal your heart.
Upendo wa Yesu waweza kuponya moyo wako.
Open your heart to Jesus.
Oh, fungua moyo wako kwa Yesu.
Look beyond your tears.
Atakuondolea machozi yako.
Jesus came to heal the brokenhearted.
Yesu alikuja kuponya waliovunjika mioyo.
Jesus came to proclaim liberty to the captive.
Yesu alikuja kutangaza uhuru kwa waliofungwa.
He came to open the prison to those that are bound.
Alikuja kufungua gereza kwa waliofungwa,
Liberty to the captives.
kwa ajili kuweka uhuru kwa waliotekwa, waliofungwa.
Let me tell you Jose's story.
Hebu niwaambie kisa cha Hosea.
Jose was only 12 years old.
Hosea alikuwa na umri wa miaka 12 tu.
Every night when he went to bed,
Kila jioni alipoenda kulala,
he heard the screams of his mother.
alisikia mama yake akilia.
His father was an alcoholic.
Baba yake alikuwa mlevi.
He would come home at night,
Usiku alikuwa akirejea akiwa amelewa.
drunk. And alcohol makes people do things they ought not do.
Pombe na ulevi hufanya watu watende mambo wasiopasa kutenda.
Alcohol is brewed in hell.
Unajua pombe inatokana na kuzimu.
It is the devil that dreamed up the formula for alcohol, not God.
Mwovu ndiye anayeleta pombe na vilevi hivyo, sio Mungu.
And Jose's father would come home every night,
Na Hosea alikuwa anakuja kila jioni
and he would hit his mother
na kumpiga huyu mama,
and beat that poor woman.
na kumpiga sana huyu mama.
She had no place to go.
Hakuwa na mahali pa kwenda.
They had no money. They were a poor family.
Ilikuwa ni familia fukara tu.
They depended on the father for support.
Walikuwa wakitegemea baba kwa ajili ya kupata maisha yao.
But this little boy became so angry
Lakini huyu mvulana mdogo alikasirishwa sana.
that he said, there's one solution.
Akasema tu labda kuna tatuzi moja, ufumbuzi mmoja peke yake.
I will kill my father the next time he beats my mother.
Nitamuua baba. Safari ijayo akimpiga mama yangu.
So he got a long knife from the kitchen
Akatafuta kisu kirefu kutoka jikoni,
and he hid it in his shirt.
akakificha kwenye shati lake.
That night his father came home.
Usiku ule baba yake akaja nyumbani.
His father was drunk.
Baba alikuwa amelewa vivyo hivyo.
The father slapped the mother.
Baba akampiga kofi mama.
Jose came running.
Hosea akaja anakimbia, akamrukia baba yake akitaka kumchoma kisu,
He jumped on the father, went to knife him. But the father was so much stronger.
lakini kwa namna fulani baba alikuwa bado na nguvu zaidi.
He threw the boy on the floor
Akamtupa chini yule mvulana na akampiga sana mtoto.
and beat the boy. The boy and his mother
Na mtoto na mama wakaondoka nyumbani kwa ajili ya usalama wao.
left the home for their safety. A Seventh-day Adventist Bible worker met them,
Mwalimu wa Biblia wa Kiadventista akakutana nao,
and she introduced them to Jesus.
akawatambulisha Yesu.
And the broken-hearted mother
Huyu mama aliyevunjika moyo akampata Yesu, akapata upendo mpya, akapata amani mpya,
found Jesus. She found new love. She found new peace. And she said to the Bible worker,
na akamwambia huyu mwalimu wa Biblia, nenda kwa mume wangu, muendee mume wangu.
go to my husband. Go to my husband. The Bible says that Jesus will proclaim liberty to the captives.
Biblia inasema kwamba Yesu anaweka uhuru kwa waliofungwa.
My husband is captive to alcohol.
Mume wangu ametekwa na pombe.
My husband is a prisoner to anger.
Mume wangu ni mfungwa wa hasira.
The Bible worker came
Huyu mwalimu wa Biblia akaenda akamweleza juu ya Yesu.
and shared Jesus. And Jesus says, as many as received him,
Na Yesu anasema wale wote waliompokea, katika Yohana sura ya kwanza aya 12,
John chapter 1, verse 12, to them gave he power to become the sons of God.
wale wote waliompokea anawapa nguvu ya kuwa watoto wake.
This man knelt down.
Huyu mwanamume akapiga magoti, akaanza kulia, akasema, Yesu,
He began to weep. He said, Jesus, I've been a terrible father.
nimekuwa baba mbaya sana, nimekuwa mume mbaya sana.
I've been a terrible husband. Jesus, forgive me.
Yesu nisamehe.
Jesus, you've come to deliver the captives.
Yesu uliyekuja kukomboa waliofungwa, Yesu nikomboe mimi.
Jesus, deliver me. A new power came into that man's life.
Nguvu mpya ikamjia huyu mwanamume.
I was preaching in Mexico.
Nilikuwa nikihubiri kule Mexico.
Jose came to my meetings, that little boy.
Hosea yule akaja katika mkutano wangu.
That mother came to the meetings.
Yule mama naye akaja kwenye mkutano.
That father came to the meeting.
Na yule baba akaja kwenye mkutano.
Jesus changed their life.
Yesu alibadilisha maisha yao.
And they were baptized in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Wakabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
And today they are rejoicing in Jesus.
Na leo wanayo shangwe katika Yesu.
Are you a captive tonight?
Je, wewe ni mtumwa jioni ya leo?
Jesus can deliver you tonight.
Yesu amekuja kukukomboa jioni ya leo.
You can accept Jesus. You can step into the water.
Ukimkubali Yesu ukaingia katika maji, unaweza kubatizwa
You can be baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
May 26, June 2, we will have hundreds of baptisms
Mei 26, Juni 2, tutakuwa na mamia wakibatizwa.
wherever you are tonight.
Kokote ulipo jioni ya leo,
Jesus wants to proclaim liberty to the captive.
Yesu anataka kutangaza uhuru kwa waliofungwa.
And baptism is a symbol of the liberty in Christ.
Ubatizo ni ishara ya uhuru katika Kristo.
Jesus healed.
Yesu anaponya.
Jesus forgave.
Yesu alisamehe.
Jesus raised the dead.
Yesu alifufua waliokufa.
He can heal your heart.
Aweza kuponya moyo wako.
He can forgive your sin.
Anaweza kukusamehe dhambi zako.
He can raise you out of that prison.
Anaweza kukuinua kutoka hata katika gereza lako.
Jesus is more than a good man.
Yesu ni zaidi ya mtu mwema.
Jesus is more than a philosopher.
Yesu ni zaidi ya mwanafilosofia, mwanafalsafa.
Jesus is the risen Christ,
Yesu ni Kristo aliyefufuka.
the Almighty Son of God.
Yeye ni mwana wa Mungu aliye mkuu.
Now, most of the prophecies in the Bible
Sasa unabii mwingi katika Biblia ambao unaeleza juu ya Yesu
that relate to Jesus were fulfilled at the end of his life.
ulitimizwa mwishoni mwa maisha yake.
Come with me to Jerusalem.
Njoo nami katika jiji la Yerusalemu.
Come with me to those last hours of Christ's life.
Njoo nami katika saa zile za mwisho za maisha ya Yesu.
Jesus meets there
Yesu anakuwa pale katika ukumbi uliokuwa katika ghorofa kwa ajili ya meza yake ya mwisho ya chakula na watu wake.
in an upper room for the Last Supper. His disciples meet there with him,
Wanafunzi wake wakikutana pale naye,
and Judas is there.
na Yuda yuko pale.
Now, 1,000 years in advance,
Sasa miaka 1000 kabla,
in the book of Psalms,
katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 41 aya ya 9,
Psalm 41 and verse 9, here in the Psalms,
hapa katika Zaburi
written 1,000 years in advance,
ikiandikwa miaka 1000 kabla, Biblia inasema,
the Bible says, even mine own familiar friend,
msiri wangu kabisa, tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake.
whom I trusted, who ate my bread, has lifted up his heel against me. The Bible predicted 1,000 years in advance
Biblia ilitabiri miaka 1000 kabla
that it would not be an enemy,
ya kwamba hatakuwa ni adui
but a friend that would betray Jesus.
bali rafiki atakayemsaliti Yesu.
Judas betrayed Jesus for 30 pieces of silver.
Yuda alimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha.
Now there is a saying,
Sasa ipo kauli au msemo ambao unaenda hivi, unasemwa hivi: kila mwanamume, kila mtu, kila mwanamke
and it goes like this. Every man, every woman has their price.
ana thamani au gharama yake.
Judas sold Jesus for money,
Yuda alimuuza Yesu kwa pesa,
but Judas will lose his soul.
lakini Yuda atapoteza nafsi yake.
Are you selling Jesus for something?
Je, wewe unamuuza Yesu kwa ajili ya kitu fulani?
Some people sell Jesus
Watu baadhi au watu fulani tunamuuza Yesu
because they're dishonest in business.
kwa sababu ya kutokuwa waaminifu katika biashara.
Some people sell Jesus
Baadhi ya watu wanamuuza Yesu
for some adulterous affair.
Kwa sababu ya mambo fulani ya kizinzi ya uasherati.
Some people sell Jesus
Baadhi ya watu wanamuuza Yesu kwa sababu ya pombe na vilevi na madawa ya kulevya.
for alcohol and drugs. Some people sell Jesus
Baadhi ya watu wanamuuza Yesu
to work on the Bible Sabbath.
kwa sababu wanafanya kazi katika sabato ya Biblia.
Judas sold Jesus.
Yuda alimuuza Yesu,
But at the end, Judas was lost.
lakini hatimaye Yuda alipotea.
It is not worth it to lose your soul to sell Jesus.
Haifai, haina thamani kupoteza nafsi yako kwa kumuuza Yesu.
Now listen to the Bible prediction.
Hebu sikiliza sasa utabiri wa Biblia.
Zechariah chapter 11, verse 12 and 13.
Zekaria sura ya 11 mstari wa 12 na wa 13.
This is amazing.
Hii inashangaza.
Zechariah 11,
Zekaria sura ya 11 fungu la 12 na la 13,
verse 12 and 13. Written over 500 years before Christ.
ikiwa imeandikwa zaidi ya miaka 500 kabla ya Kristo.
So I took the 30 pieces of silver
Hivyo anasema nikachukua vipande 30 vya fedha,
and I threw them into the house of the potter.
anasema nikavitupa katika nyumba ya mfinyanzi.
The Bible predicted
Biblia ilitabiri
that Jesus would be betrayed,
ya kwamba Yesu angesalitiwa
not for 10 pieces of silver,
sio kwa vipande 10 vya fedha, sio kwa vipande 20 vya fedha, bali vipande 30 vya fedha.
not for 20 pieces of silver, but for 30 pieces of silver. How did the Bible,
Biblia iliwezaje
500 years before,
miaka 500 kabla
know the exact price of a slave,
kujua gharama halisi ya mtumwa
30 pieces of silver,
kwa vipande 30 vya fedha
500 years later?
miaka 500 baadaye?
The Bible predicted the exact amount.
Biblia ilitabiri kiwango halisi.
The Bible predicted the result.
Biblia ilitabiri pia hata matokeo.
Jesus was sold for 30 pieces of silver.
Yesu aliuzwa kwa vipande 30 vya fedha.
Judas got the money,
Wale Yuda akapata pesa,
but he could not keep it in his hands.
lakini kama ambavyo angeweza kuitunza mkononi mwake,
Judas ran into the priests.
Yuda akakimbilia kwa wale makuhani, akatupa ile pesa chini na akalia,
He threw the money down and he screamed out, "I have betrayed innocent blood."
nimesaliti damu isiyo na hatia.
And Judas ran out and hung himself.
Na Yuda akakimbia nje na kwenda kujinyonga ye mwenyewe.
Sin leads to death.
Dhambi inapelekea kwenye mauti.
At the end, those that have sold out Jesus,
Mwishoni, wale ambao wamemuuza Yesu,
the Bible says they'll cry with weeping and gnashing of teeth.
Biblia inasema watalia na kusaga meno yao.
Listen to their wailing.
Hebu sikiliza kilio chao.
Listen to their crying.
Hebu sikiliza wanapolia.
Listen to their screams.
Sikiliza wanapopiga kelele.
Like Judas, they cry,
Lakini Yesu akawa analia, Yuda akawa analia kwamba ameuza kwa fedha ambayo nimesaliti damu isiyo na hatia.
I betrayed innocent blood. I betrayed innocent blood. And they are lost.
Na wanapotea wa hivi.
Lost.
Wanapotea.
Lost for all eternity.
Wanapotea milele.
But it does not have to happen to you and me.
Lakini haipasi itokee kwako na kwangu.
They took that money, that 30 pieces of silver,
Walichukua ile pesa, vile vipande 30 vya fedha,
and they bought a potter's field with it.
na wakanunua udongo au ardhi ya mfinyanzi,
Exactly like the Bible predicted.
kama vile Biblia ilivyotabiri.
You see, Bible prophecy is accurate.
Unajua Biblia unabii wake ni sahihi.
The amount?
Kiasi
30 pieces of silver.
vipande 30 vya fedha.
The result?
Matokeo
Throw it to a priest's.
imetupwa kwa makuhani.
The place?
Mahali kiwanja au eneo la mfinyanzi.
A potter's field. The Bible tells the fulfillment of that prophecy.
Biblia ilisema juu ya utimilifu wa unabii huu.
Matthew 27, verse 5.
Mathayo 27 aya ya 5.
He threw down the 30 pieces of silver in the temple,
Alitupa vile vipande 30 hekaluni
exactly as predicted
kama vile ilivyotabiriwa na Zekaria miaka iliyopita.
by Zechariah. And they consulted together.
Na halafu wakakutana pamoja na wakaenda katika eneo hili la mfinyanzi na wakainunua hiyo sehemu
and went to a potter's field and purchased it. Exactly like the Bible predicted.
kama vile Biblia ilivyosema halisi.
The prophecies in the last moments of Christ's life
Unabii katika nyakati za mwisho za maisha ya Kristo
were fulfilled exactly.
ulitimizwa kwa namna iliyo halisi kabisa.
We need not guess.
Haitajiki kukisia.
Jesus is the divine Son of God.
Yesu ni mwana wa Mungu wa mbinguni.
His offer of eternity is real.
Yeye anapotoa milele ni wa kweli na halisi.
In Isaiah 50, verse 6,
Katika Isaya ya 50 mstari wa 6 inatabiri
it predicts that Jesus would be beaten by whips.
ya kwamba Yesu atapigwa kwa mijeledi.
It says, I gave my back to those who struck me,
Na inasema, naliwatolea mgongo wangu wale wapigao,
and my cheeks to those who plucked out my beard.
na ndevu zangu na mashavu yangu kwao wang'oao ndevu.
I did not hide my face from shame and spitting.
Sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate.
Come with me tonight to Pilate's courtyard.
Hebu njoo pamoja nami jioni ya leo katika ule ukumbi wa Pilato.
Watch as they take a crown of thorns and jam it on Christ's head.
Hebu angalia wanapochukua ile taji ya miiba na kuiweka katika kichwa cha Yesu.
Come with me tonight.
Hebu njoo pamoja nami jioni ya leo.
Watch the blood run down his face.
Damu inapochuruzika usoni mwake.
Come with me tonight and watch the strong-armed Roman soldier.
Hebu njoo nami jioni ya leo na uone mkono wenye nguvu wa askari wa Kirumi
He comes with a leather whip.
anakuja na ule mjeledi, na katika ule mjeledi
And in that whip, there are jagged pieces of metal.
kuna vile vichuma chuma vya metali vile.
In that whip, in that leather, there are pieces of bone.
Katika mjeledi huu, katika ile ngozi kuna vipande vya mifupa.
Many people died when they were whipped.
Wengi walikufa walipochapwa mijeledi hii.
And Jesus is beaten.
Na Yesu anapigwa, anachapwa,
He is whipped. The whip wraps around his stomach.
na huu mjeledi unakamata na kuzinga tumbo lake,
The executioner pulls back the whip,
na huyu anayechapa anavuta ule mjeledi,
and hunks of flesh are pulled out of his body.
na vipande vya nyama vyavutwa kutoka katika mwili wake.
Listen to the agony on his face.
Hebu sikiliza kilio na maumivu katika uso wake.
Hear his groans.
Hebu msikie anapolalama.
See the sorrow in his eyes.
Ona huzuni machoni pake.
Watch as his bloody body is brought before the crowd.
Angalia jinsi mwili wake unaochuruzika damu unavyowekwa mbele ya kusanyiko hili lote.
Listen as Pilate says,
Sikiliza Pilato asemapo,
who will you have, Barabbas or Jesus?
mtamchagua nani? Baraba au Yesu?
And the crowd cries,
Na hili kusanyiko linapiga kelele,
give us Barabbas, give us Barabbas.
tupe Baraba, tupe Baraba, mwache huru.
What shall we do with Jesus?
Tumfanyeje huyu Yesu?
And the crowd cries, crucify him, crucify him.
Na kusanyiko linalia na kusema, msulubishe, msulubishe.
If you were in that crowd,
Kama ungekuwa katika kusanyiko hili,
if you were in that crowd,
kama ungekuwepo katika umati ule,
would you have been crying?
je,
Crucify him, crucify him.
ungeliweza kusema msulubishe, msulubishe?
Every time we turn our back on Jesus,
Kila mara unapompa Yesu mgongo wako,
every time we are attracted by the allurement of sin,
unapovutiwa wakati wowote na mivuto ya dhambi,
every time we walk away from him
kila mara utembeapo mbali naye, unapoondoka unakuwa katika lile kundi, uko sawa na lile kundi lisemalo msulubishe.
with that crowd, we are crying, crucify him. Jesus reaches out his hands.
Yesu ananyosha mikono yake, anakuambia wewe na mimi jioni ya leo,
He says to you and me tonight, the nails through my hands
misumari iliyopenya mikononi mwangu ilikuwa kwa ajili yako.
were for you. Come with me to the top of Golgotha's hill.
Hebu njoo nami katika lile fuvu la kichwa.
Watch as they put the cross in that hole.
Hebu angalia wanapoweka huu msalaba na kuukita katika lile shimo.
Feel the pain in his body as his whole body shudders.
Hebu hisi maumivu yanapopita mwilini mwake unapotingwa na maumivu yale.
But worse than the nails through his hand,
Lakini mbaya zaidi ya ile misumari mikononi mwake,
worse than the crown of thorns upon his head,
mbaya zaidi ya ile miiba katika kichwa chake,
worse than the pain that racks his body,
mbaya zaidi ya maumivu yaliyokuwa katika mwili wake wote,
is the guilt of sin he bears.
ni ile hatia ya dhambi aliyoibeba,
His heart is being torn from the heart of God.
moyo wake ukiwa kama umetengwa na Mungu.
He dies on the cross alone,
Anakufa pale msalabani peke yake,
bearing the guilt of sin,
akibeba hatia ya dhambi ili wewe nami tupate kuokolewa.
so that you and I can be saved. There, hanging on that cross,
Anaponing'inia katika msalaba ule,
the crucifixion was predicted
huu kusulubishwa kulitabiriwa
1,000 years in advance.
miaka 1000 kabla.
Psalm 22, verse 16.
Zaburi ya 22 mstari wa 16
It says, they pierced my hands and my feet.
anasema, walichana mikono na miguu yangu.
The Jewish method of death
Mtindo wa Kiyahudi wa kufa ulikuwa ni kupiga mawe.
was stoning. Jesus was not stoned.
Yesu hakupigwa mawe, aliwambwa msalabani.
He was crucified. David predicted the crucifixion
Huyu mtunga Zaburi alitabiri kusulubishwa kabla ya kusulubisha hakujawepo,
before crucifixion existed. The Romans introduced crucifixion.
na Warumi ndio waliingiza hali hii ya kuwamba msalabani.
Jesus bore the guilt of your sin and mine
Yesu alichukua hatia ya dhambi yako na yangu
so we could be forever forgiven.
ili tupate kusamehewa milele.
Crucifixion was practiced
Huku kusulubisha kulifanyika
from 150 years before Christ
katika miaka 150 kabla ya Kristo
to 350 years after, 320 years after Christ.
hadi miaka 320 baada ya Kristo.
When David wrote about crucifixion,
Wakati Daudi alipoandika juu ya kusulubisha huku,
it did not even exist
hakikuwepo kitendo cha namna hiyo wakati wake.
because King David wrote 1,000 years before Christ.
Na hivyo bado aliandika hilo miaka 1000 kabla ya Kristo.
The Christ who died on Calvary
Kristo atakufa Kalvari.
was more than a good man.
Alikuwa zaidi ya mtu mwema.
He was more than an ethical philosopher.
Alikuwa zaidi ya mwanafalsafa wa kidunia.
He was more than a religious teacher.
Alikuwa zaidi ya mwalimu wa kidini.
His death was not a martyr's death.
Unajua, kifo chake hakikuwa kifo cha mtu anayefia dini.
Jesus loved you so much
Yesu alikupenda sana
that he wanted you in heaven with him forever.
kiasi cha kukutaka uwe pamoja naye milele mbinguni.
That night, that afternoon that Jesus died,
Ule mchana ambapo Yesu alikufa,
there were three crosses on that hill.
kulikuwa na wengine wevi katika mlima ule.
There was the central cross of Jesus,
Kulikuwa na msalaba wa katikati ambao ulikuwa wa Yesu.
but there were two side crosses.
Lakini kulikuwa na hii misalaba miwili iliyokuwa upande mmoja na mwingine.
There was a thief who cried out, "If you're the Son of God, save us, come off the cross."
Kulikuwa na mwizi ambaye alilia, kama wewe ni mwana wa Mungu basi tuokoe kutoka katika msalaba huu.
But there was another thief,
Lakini kukawa na huyu mwizi mwingine aliyesema, "Ee Yesu,
and he said, "Jesus, remember me when you come into your kingdom."
nikumbuke unapoingia katika ufalme wako."
And Jesus said, I say to you today, I say to you today, when it looks like I can't save anybody,
Na Yesu akasema, ninakuambia leo, ninakutamkia hili leo, ni kana kwamba siwezi kuokoa mwingine yeyote, lakini nasema nakwambia wewe leo,
I say to you today, with these nails through my hands,
pamoja na misumari katika mikono yangu,
with this crown of thorns upon my head,
pamoja na miiba katika kichwa changu, ninakuambia leo
I say to you today, you will be with me in paradise.
utakuwa na mimi katika paradiso.
Your sins are forgiven.
Dhambi zako zimesamehewa.
No man no woman, no child has ever come to Christ and be turned away.
Hakuna mtu, hakuna mwanamume au mwanamke, hakuna mtoto ambaye amepata kumjia Yesu na akatupiliwa nje.
You can come to Jesus tonight.
Ukimjia Yesu jioni ya leo
You say, Pastor, I have little hope.
na kumwambia mchungaji, mimi nina tumaini dogo sana.
I was holding a series of meetings
Nilikuwa katika mkutano, nilikuwa naendesha mikutano katika sehemu hiyo ya Mexico.
in Monterrey, Mexico. A man that I'll call Juan
Mtu mmoja alikuwa anaitwa Juan, akaamka asubuhi moja akasema, sina tumaini, ninataka nijiue leo.
got up in the morning. He said, I have no hope. I'm going to kill myself today. He put a gun to his head.
Akafikiri kuweka bunduki kwenye kichwa chake, lakini akajiambia, ngoja kwanza, sitaki kujipasua kichwa katika nyumba yangu, kutakuwa na damu nyingi hapa.
Then he said, wait a minute. I don't want to kill myself in my house. It'll be too bloody. Now, the title of our meetings in Mexico
Sasa kichwa cha mikutano au neno kuu la mikutano yetu pale Mexico
was There is Hope.
ilikuwa na maneno haya, lipo tumaini.
We had posters all over the city.
Tulikuwa tumeweka matangazo katika jiji lote, lipo tumaini.
There is hope. Posters on buses.
Haya matangazo yalikuwa kwenye mabasi, lipo tumaini.
There is hope. Juan walked out of his house
Na huyu akatembea wana, akatoka katika nyumba yake,
to go to the park to kill himself.
akaamua kwenda katika bustani kwenda kujiua.
He saw a poster
Akaona tangazo juu ya mikutano yetu, lipo tumaini.
about our meetings. There is hope. He said, there's no hope for me.
Akasema hakuna tumaini kwangu.
He kept walking.
Akaenda mbele, basi likapita mbele yake, na akaona tena tangazo, lipo tumaini.
A bus passed in front of him, had our poster. There is hope. He said, there's no hope for me.
Akasema hakuna tumaini kwangu.
Walked by the stadium.
Akapita katika uwanja,
It said, there is hope.
akaona kumeandikwa kuna tumaini.
He wandered in.
Akatangatanga na kuingia mle ndani, akawa amesimama nyuma kabisa.
He was standing way in the back. I said, somebody here tonight
Nikasema mtu fulani hapa jioni ya leo anataka tumaini.
needs hope. Reach up and take it.
Hebu nyosha mikono na kuchukua tumaini hili.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
Jesus is alive.
Yesu yu hai.
He will forgive your sin.
Atakusamehe dhambi zako.
He will give you power to change your life.
Atakupa uwezo wa kubadilisha maisha yako.
He will give you hope.
Atakupa tumaini.
Somebody here tonight, somebody watching, you need hope.
Yupo mtu jioni ya leo anayeangalia leo, unahitaji tumaini.
Lift your hand up to heaven.
Hebu inua mkono wako kuelekea mbinguni.
Lift up your hand to heaven.
Inua mkono wako kuelekea mbinguni.
Jesus is going to take your hand.
Yesu ataushika mkono wako.
Imagine as you lift your hand up,
Hebu fikiria na tafakari kwamba unapoinua mkono wako juu sasa katika mkutano huu na wakati huu,
right now, right at this moment, Jesus is taking your hand.
Yesu anashikilia mkono wako.
Jesus is holding your hand.
Yesu anashikilia mkono wako.
Jesus is giving you hope.
Yesu anakupa tumaini.
Let's pray together.
Hebu tuombe pamoja.
Oh, Jesus, you are the divine Christ.
Ee Yesu, wewe ndiye Kristo uliyekufa.
You are the one that pardons our sins.
Wewe ndiye unayesamehe dhambi zetu.
You are the one that gives us new life.
Wewe ndiye unayetupatia uhai na maisha mapya.
You are the one that changes us inside.
Wewe ndiye unayetubadilisha ndani yetu.
You are the one that holds our hand.
Wewe ndiye ushikiliaye mikono yetu.
Right now, pour your hope,
Sasa hivi, tafadhali tupatie tumaini lako.
pour your forgiveness,
Hebu tumwagie msamaha wako.
pour your strength into every heart.
Tupatie nguvu yako katika kila mmoja wetu.
May we leave this place
Tuondokapo hapa
filled with the hope of Jesus.
tukiwa tumejazwa na tumaini la Yesu, katika jina lake, amina.
In his name, amen.